Karibu sana mtazamaji wa Zone Media, na moja ya taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kwamba Hamas wameweza kutoa picha ya mateka wote 47 ambao wamesalia, picha ya pamoja wakiichapisha na kuweza kutoa ujumbe mkali kwenda kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pamoja na jeshi lote la Israel. Taarifa inasema kwamba brigedi za Al-Qassam za Hamas zimeibua taharuki kubwa baada ya kuchapisha picha ya pamoja ya mateka 47 wa Kiyahudi wanaoshikiliwa Gaza, wakiita picha ya kuaga. Hatua hiyo imechukuliwa kama onyo kwa Israel, huku kundi hilo likisema maisha ya mateka hao yako hatarini kutokana na mashambulizi makali ya jeshi la Israel katika jiji la Gaza. Picha iliyotolewa ni muunganiko wa sura za mateka ambapo kila mmoja amepewa jina la Ron Arad, rubani msaidizi wa jeshi la anga la Israel aliyepotea Lebanon mwaka 1986 na kudhaniwa kutekwa. Aidha, kila mateka amewekewa namba. Katika ujumbe ulioshirikishwa pamoja na picha hiyo, Hamas ilimshutumu waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwa kukataa makubaliano ya kusitisha mapigano na kubadilishana mateka. Pia walimlaumu mkuu wa majeshi wa Israel Luteni Jenerali Eyal Zamir kwa kuruhusu uvamizi wa Gaza kuendelea licha ya taarifa kwamba alikuwa na mashaka kuhusu operesheni hiyo. Ujumbe huo ulisomeka: kwa sababu ya kukataa kwa Netanyahu na kujisalimisha kwa Zamir, hii ndiyo picha ya kuaga tunapokaribia operesheni ya kijeshi katika jiji la Gaza. Kwa mujibu wa gazeti la Israel la Ynet, kati ya mateka hao 47 ni 20 pekee wanaoaminika kuwa bado wako hai, wawili wako katika hali mbaya na wengine wote wamekufa. Hamas iliongeza kwa maneno makali na nukuu, wafungwa wenu wametawanyika katika vitongoji vya jiji la Gaza na hatutajali maisha yao mradi Netanyahu ameamua kuwaua. Kuanzia kwa operesheni hii ya jinai na kupanuliwa kwake kuna maanisha hamtapata mfungwa yeyote hai au mfu, na hatima yao itakuwa sawa ya Ron Arad. Tangu mwanzo mwa vita, Hamas imewahi kuachia mateka 30 wakati wa usitishaji wa vita kati ya Januari na Machi 2024. Miongoni mwao walikuwa ni raia 20 wa Kiyahudi, wanajeshi watano na raia watano wa Thailand, huku pia wakikabidhi miili ya mateka wanane waliouawa. Mwezi Mei walitoa mfungwa mmoja wa Kiamerika Muisrael kama ishara kwa Marekani. Israel kwa upande wake iliwaachilia huru wafungwa 2000. Hali ya Gaza sasa imezidi kuwa tete baada ya mashambulizi ya anga ya Israel kuwaua angalau watu 14 usiku wa kuamkia Jumamosi. Kwa mujibu wa maafisa wa afya, jeshi la Israel pia limeendelea kuwasihi wa Palestina kuondoka Gaza City, huku likiongeza kasi operesheni zake za ardhini. Wakati huo huo, nchi za magharibi zinaonekana kuchoshwa na vita vinavyozidi kushika kasi. Baadhi yake zimeanza kuunga mkono wazo la kulitambua taifa la Palestina rasmi katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wiki ijayo. Wachambuzi wanaonya kuwa operesheni mpya Israel huenda ikaongeza moto wa mzozo, kusogeza mbali uwezekano wa suluhu ya kusitisha mapigano. Hamas ni kama vile imechagua njia ya kisaikolojia ya kutuma ujumbe kwa kuchapisha picha ya pamoja ya mateka wote waliobakia Gaza kwa kuwapa jina moja la kihistoria la Ron Arad, kwamba wanataka kuonyesha kwamba mustakabali wa mateka hao unaweza kuwa na kupotea milele kama alivyo Arad ambaye hadi leo hajulikani halipo. Lakini hii pia ni mbinu ya kipropaganda yenye malengo mawili: moja, kuwavunja moyo wa Israel, na wakati huo huo mbili ni kuongeza shinikizo la kisiasa dhidi ya Netanyahu. Ujumbe huu ambao Hamas wameweza kuutoa kwa Netanyahu unaonyesha fika kabisa ni jinsi gani ambavyo Hamas wanataka kutumia mbinu ya kisaikolojia kwa ajili ya kuweza kumshawishi Netanyahu basi aweze kupunguza mashambulizi na akubali namna ya kuweza kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza ambao sasa hivi umekuwa ukikumbwa na mashambulizi makali katikati mwa Gaza City. Israel inazidisha mashambulizi mengi sana siku hadi siku kwa kulenga majengo marefu na kuhamasisha watu waweze kuhama katika ukanda wote wa Gaza. Lakini shinikizo la kisiasa kwa viongozi wa Israel, katika maandiko ambayo yaliambatana na picha, Hamas imeelekeza lawama moja kwa moja kwa Netanyahu na mkuu wa majeshi Luteni Jenerali Eyal Zamir kwa kusema kwamba Netanyahu anashutumiwa kwa kukataa makubaliano ya kubadilishana mateka na kusitisha mapigano. Lakini mkuu wa majeshi wa Israel Luteni Jenerali Eyal Zamir anatuhumiwa kwa kujisalimisha kwa siasa za Netanyahu licha ya mashaka kuhusu operesheni ya Gaza. Tangu mwanzo mwa operesheni hii, mkuu wa majeshi wa Israel Eyal Zamir aliweza kuwa na pressure sana dhidi ya hiki kitu ambacho kinaendelea, na Netanyahu alikuwa Ametoa kauli kali dhidi ya mkuu wa majeshi huyo kwamba kama hawezi kazi basi anaweza kujiuzuru haraka iwezekanavyo na halazimishwi na mtu yoyote. Sasa basi Zamir kama vile alikuwa na pressure na hofu kwamba endapo Israel itapanua mashambulizi katika ukanda wa Gaza, itawawekaje mateka wake ambao wamechukuliwa na Hamas ambao wanashikiliwa mpaka hivi leo, kwamba inaweza ikapelekea Hamas kupata hasira ya kuweza kuwamaliza mateka hao. Eyal Zamir alikuwa anaamini kwenye makubaliano ya moja kwa moja na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwamba wakae chini wajadili ni kwa jinsi gani ambavyo wanaweza wakasovu tatizo hili la vita katika ukanda wote wa Gaza, ambapo aliamini kwamba kupitia mpatanishi wa Qatar pamoja na wawakilishi wengine kutoka Marekani na Misri wangeweza kufanya jitihada za kuweza kupatikana kwa suluhu ya vita katikati mwa Gaza. Lakini mwisho wa siku Netanyahu akaamuru kwamba nguvu itumike kwa ajili ya kuweza kuwasambaratisha Hamas kabisa, ambao wanaonekana kwamba kuwa ni tishio kwa taifa la Israel. Ndio maana Hamas hapa wamesema kwamba kama Netanyahu yeye ameamua kuua raia, basi hatuwezi kumlaumu na hata mateka anaweza asiwapate moja kwa moja. Lakini Hamas pia imelenga kupandikiza mpasuko wa kisiasa ndani ya Israel kwa kuwafanya wananchi wa Kiyahudi wawajibishe viongozi wao kwa hatima yao ya mateka. Taarifa hii itakuwa imeonekana katika taifa zima la Israel, raia ambao kila siku wamekuwa wakishinikiza serikali yao kuacha vita vya Gaza na kutafuta suluhu. Kila siku pande zote duniani Wayahudi wote wamekuwa wakiandamana na kutaka uhuru kwa watu wa Palestina, kwamba free Palestine, free Gaza, free people of Palestine, kwamba watu wote wa Palestina wabaki huru, waachiwe huru na vita viweze kukomeshwa ili maisha mengine yaweze kuendelea. Sasa kufuatia sakata hili, Hamas pia inapeleka pressure zaidi kwa viongozi wa Israel akiongozwa naye Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na viongozi wengine wote wa serikali, kwamba wanapata pressure kwamba kupitia uvujishaji wa picha ambao unaweza kuwafanya viongozi wa Israel kuwa na hofu kubwa kwamba sisi tunaendeleza vita, lakini mateka wetu ndio hawa ambao tunawaona hapa 47, lakini inaaminika kwamba mateka 20 wako hai. Je, ikiwa tutaendeleza vita tutawapata mateka wote? Sasa bado inazidi kuibua sitofahamu kubwa na pressure kuweza kuongezeka katika ukanda wote wa Mashariki ya Kati kiujumla, lakini vile vile kuleta mpasuko pia katika uongozi wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Kuna mambo mengi ambayo hapa yanahofiwa kuweza kutokea, kwa sababu ikiwa endapo mateka hawa wataweza kufariki dunia wote au kuuawa na Hamas, tunaweza tukashuhudia halaiki nyingine ya mauaji ambayo inaweza ikatokea katika ukanda wa Gaza, au mwisho wa siku Netanyahu akaamua kufanya maamuzi magumu zaidi ambayo yatapelekea maumivu kwa Mashariki ya Kati kwa ujumla, maumivu kwa Gaza nzima, lakini pia maumivu pia hata kwa taifa lake la Israel, ambapo sasa itakuwa ni vita vya kuweza kujitoa mhanga. Mtazamaji wa Zone Media, kuna mengi ya kujuzana, lakini taarifa hii ni kubwa ambayo imetufikia mchana huu wa leo kuelekea jioni. Hivyo basi, kwa taarifa nyingi zaidi basi nikusihi salia nasi kila siku hapa hapa kwa kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Mimi naitwa Victor Moshi, mtangazaji wako, tuko hapa muda wote.